Ndugu wa Kristo, ninawasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo ni siku nyingine ambayo Mungu ametupatia. Tuombe tunapopata neno la Mungu mchana huu wa leo. Baba wa mbinguni, neno lako ni kweli kwamba linakuja kutufundisha na kutuelekeza. Sasa utubariki tunapoyatazama maandiko yako matakatifu, tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ndugu zangu, siku ya leo tumekutana tena na thimu yetu ipo bado katika sura ya 14 ya kitabu cha Kutoka, fungu la 13 na la 14, kwamba msiogope, Bwana atawapigania. Lakini tunapotazama picha ya wana wa Israeli tunaona katika hali yao ya kuendelea na safari hii, walifika mahali wakawa wenye kilio kikubwa, wenye kilio kikubwa. Na sasa leo tunataka kuona matokeo ya kulia au matokeo ya kulialia. Unajua, hali ya kulialia tunaweza kuieleza kama hali ya kutojiamini, hali ambayo ni uamuzi wa mtu mwenyewe, hali ambayo iko ndani ya mtu, na tunaweza kuiangazia kama hali ya kutegemea zaidi. Yaani mtu wa kulia ni mtu ambaye huwa haoni hali aliyo nayo, uwezo alio nao, neema aliyo nayo, baraka alizo nazo, lakini yeye ni kulia akitazamia kusaidika, akitazamia haya yote. Na siku ya leo ndio maana tunataka kuangalia matokeo ya mtu wa kulialia, hali ya kulialia. Wana wa Israeli walikuwa wengi sana, lakini walipoona jeshi la Wamisri waliona kwamba ni jeshi kubwa. Hawakuwa watu wengi sana, lakini wao wana wa Israeli ni jeshi kubwa, lakini pia taifa teule la Mungu. Lakini licha ya hayo waliishi kulialia. Ndugu zangu, leo tunataka kukumbushana matokeo ya kulialia. Kwanza, ukiwa mtu wa kulialia katika maisha yako, basi unabaki mahali pamoja, unabaki mahali pamoja. Sasa hii ni matokeo ya kwanza, kwamba unabaki mahali pamoja, husongi mbele, huchukui hatua, unaamini kwamba iko siku mtu atakuja na kukukwamua. Unaketi na kungoja msaada, unaketi na kungoja kuinuliwa, unaketi na kungoja kufikishwa mahali pengine. Unakuwa kama wheelbarrow ambayo ikisongezwa, ikiwekwa mahali pamoja, ni lazima ije ishikwe tena isongezwe mahali pengine. Ni vizuri kufahamu kwamba matokeo ya kulialia ni kutufanya tubaki mahali pamoja. La pili, hufinyilia uwezo ulio ndani yetu. Sasa hii ni matokeo ya pili, kwamba uwezo ulio ndani yetu unafinyiliwa na ile hali ya kulialia. Tunaweza kuwa na uwezo mkubwa, tunaweza kuwa na nguvu nyingi, tunaweza kuwa na vitu vinavyotuzunguka vinaweza kutuwezesha kufaulu, lakini kwa sababu ya hali ile ambayo imejengwa ndani yetu ya kulialia, basi uwezo wetu unafinyiliwa. Israeli ilikuwa jeshi kubwa la watu, bali waliogopa wa Misri. Uwezo tulio nao unafinyiliwa, kipawa kinafinyiliwa, uwezo wetu hautambuliki, uwezo wetu hautumiki kwa manufaa yetu, kwa manufaa ya jamii, hata kanisa la Mungu. Haya ni matokeo ya pili, kwamba uwezo wetu unafinyiliwa. Tatu, hulemeza imani yetu kwa Mungu. Angalia Israeli walipoona heri kufa, hawakuamini kwamba kuna Mungu mwenye uwezo wa kuwakwamua hata wasife, lakini walitamani hata kifo. Ndugu zangu, imani yetu inapolemezwa kwa huyu Mwenyezi Mungu ni matokeo ya watu ambao kazi yao kulialia. Wanasahau kwamba kuna Mungu anayewezesha, kuna Mungu anayeinua, kuna Mungu ambaye atawasaidia, kuna Mungu ambaye anasimama nao. Tunasahau maishani kwamba kuna Mungu mwenye nguvu zote, kama tunavyokiri katika imani ya mitume kwamba tunamwamini Mungu mwenye nguvu zote. Ndugu zangu, ni muhimu sana kuona kwamba haya ni matokeo mengine ya kulialia. Lakini tena nne, inaleta mazoea, inaleta mazoea. Na tunapozingatia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 fungu la kwanza hadi la 8, Biblia inasema kulikuwa na mwombaji kipofu aliyeketi siku zote kuomba katika mlango ulioitwa Mzuri. Lakini kila wakati alipoomba alipewa. Siku moja Petro na Yohana walipoingia, wakachagua kuwa hawatampa chochote, ila watamsaidia ainuke, na sasa wamtangazie uhuru wake na kwamba aondoke katika kuketi na kuomba. Ndugu zangu, mazoea ni mabaya. Mazoea yanatufanya kila wakati tuwe watu wa kuomba, watu wa kungojea, watu wa kupewa. Ni vizuri kuondokea mazoea.
Na kuweka mikono nguvu, ili kwamba tupate hali ya kujiwezesha na kuweza kufanikiwa katika maisha yetu. Hata hivyo, ni vizuri kukumbushana kwamba matokeo mengine ni kwamba hupofusha macho. Hupofusha macho, hali ya kulialia, hali ya kuketi na kulialia inapofusha macho. Inatufanya tusahau kwa sisi ni jamii iliyochaguliwa na Mungu, kwamba sisi ni watu wa imani, kwamba sisi ni Wakristo na tuna Mungu mkuu, Mungu anayeweza. Inatupofusha macho, hatuoni, hatuelewi kwamba kunaye Mungu. Mkristo wa miaka yote analia kwa sababu ya hali hiyo, inaleta hiyo kupofusha macho. Huwezi kuona kwamba kuna baraka nyingi katika maisha yako. Ni muhimu sana kuona kwamba tunapopofushwa macho, hata rasilimali zinazotuzunguka hatuzioni. Rasilimali watu, rasilimali vitu, zote tungezitumia kwa ufanisi wetu, lakini macho yamepofushwa kwa sababu ya hali hiyo ya kulialia. Lakini tena ni vizuri kukumbushana kwamba huathiri wengine. Hii hali ya kulialia huathiri wengine wanaotuzunguka, wanaweza kuchukua hali yetu na wakawa watu wa kilio pia. Angalia, tunaposoma katika kitabu cha Wafalme tunakutana na Goliati aliyewatishia watu wa Mungu, taifa teule. Ndugu zake Daudi wote waliingiwa na kilio na kuchoka na kulemewa. Lakini wa kwanza alipoona kwamba hamwezi kumpiga Goliathi, wa pili alishindwa, wa tatu, na timu yote ikashindwa. Daudi alipokuja alijivalisha nguvu na akaweza kumpiga Goliathi. Kumbe hali ya kulia ikiingia hata katika familia, baba akiwa mtu wa kulialia, mama anaingiwa na hiyo hali, watoto wanaingiwa na hiyo hali. Sasa timu yote nyumbani ni watu wa kulialia kwamba hawawezi. Mwisho nataka nikukumbushe kwamba ikiwa hayo yote yanaweza kuwa matokeo ya kulialia, sasa tufanye nini? Kwanza tujenge imani yetu kwa Mungu. Tujenge imani yetu kwa Mungu kuwa inawezekana. Lakini pili, tuinuke na tuvae ujasiri kwamba tunaweza. Tatu, tuweke mikono yetu nguvu na tuwe watu ambao tutakomboa maisha yetu na hali ya umaskini na hali ya kilio. Tutambue kuwa macho yetu yanaweza kutuonyesha vinavyotuzunguka tukavitumia kwa ufanisi wa maisha yetu. Na ni vizuri kuwa watu wa kutangaza ushindi siku zote, hata changamoto zikisimama. Na mwisho, tuwe watu wa kuacha kumbukumbu nzuri katika maisha yetu ya walioko na wanaokuja. Mungu wa mbinguni atubariki sana. Tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa neema ya kuendelea kulifahamu neno lako. Utusaidie Bwana, liwe mbegu njema katika maisha yetu, kutusaidia sasa na siku za usoni. Tunakushukuru Mungu kwamba tunapokutegemea tutaenda kufanikiwa. Tubariki Bwana, tunakusihi na kukuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana